Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tuko hapa.
Are we here?
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Naamini ya kwamba siku ya leo Mungu atakwenda kutubariki
I believe today God will bless us
na kutupatia sifa na utukufu. Amena.
through His grace and will.
Basi nitakuomba tu utege sikio kwa makini
I will request you to listen careful
na kwenda kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia.
and listen to that God has prepared for us.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Are we happy?
Tuko na furaha.
Are we happy?
Tunafurahi.
Amena.
Amen.
Basi acha twende kusikiliza mahubiri yetu ya
Let's go listen for our preachings for this morning.
asubuhi ya leo. Amena. Wangapi wako na Bible?
How many got the Bibles?
Wangapi wako na Biblia?
How many have Bibles?
Nimewaambia tujikaze sana tunapokuja makanisani.
I told you guys to try when we come to church.
Wakati unakuja kanisani, jikaze usiache Biblia yako.
When you come to church, try not to leave your Bible behind.
Amena.
Amen.
Maana ukiacha Bible yako watakuua katika vita.
Because when you leave your Bible, they will kill you in the war.
Amena.
Amen.
Katika vita watakuua.
In a battle, you'll be dead.
Amena.
Amen.
Maana hakuna jeshi ambaye anaendaga kuvita
Because there's no soldier who goes on the battle
aende alafu abebi bunduki yake.
without his gun.
Amena.
Amen.
Maana bunduki yako ndio ambayo itakayokusaidia.
Because your gun is the one which gonna help you.
Haleluya.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri sana.
This is a good time.
Amena.
Amen.
Basi kwa siku ya leo nitakwenda kuhubiria
For today, I'm gonna preach.
kichwa cha neno inasema Yesu anajibu wenye imani.
The topic of the word says, Jesus answers those with faith.
Amena.
Amen.
Kichwa cha neno inasema Yesu anajibu wenye imani.
The topic says, Jesus answers those with faith.
Haleluya.
Amen.
Sidhani kama hapo tunaelewana mzuri.
I don't know if we understand each other.
Amena.
Amen.
Sijui kama hiyo kichwa neno unasikia vizuri.
I'm not sure if you understand the topic for today.
Kichwa neno inasema ya kwamba Yesu anajibu wenye imani.
The topic says that Jesus answers those with faith.
Haleluya.
Amen.
Maana imani yako ndiyo funguo ya maisha yako mwanadamu.
Because your faith is your key as a human being.
Amena. Imani yako ndiyo kitu ambacho inakupeleka karibu na Mungu.
Your faith is what takes you to God.
Na unapokata imani
When you reduce your faith, you won't see the kingdom of heaven.
hautaona ufalme wa mbingu. Maana ile imani yako ndio inakuconnect pamoja na Yesu.
Because your faith is the one that connects you to God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi tutakwenda kusoma katika
We're going to read in the book, Luke
kitabu ya Luka sura yake ya 8 mstari wa 40 mpaka 56.
chapter 8, verse 40 up to 56.
Amena.
Amen.
Karibu kwa msomaji.
Welcome to the reader.
Luka sura 8 mstari ya 40 mpaka 56.
Luke chapter 8, verse 40
Karibu kwa msomaji.
up to 56.
Karibu kwa msomaji.
Luka 8 inasema, basi Yesu aliporudi, makutano wakamkaribisha kwa sababu wote walikuwa wakingojea.
Yes.
Na tazama, mtu mmoja jina lake Yairo alikuja kwake, naye alikuwa mkubwa wa sinagogi. Akaanguka kwa miguu ya Yesu, akamwambia, akamwomba kuingia katika nyumba yake. 42 nasema, kwa sababu alikuwa na binti mwana wake pekee mwenye karibu na miaka 12, naye alikuwa karibu kufa. Na katika kwenda kwake kwa watu walio msonga, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12.
Eti wakati, ngoja msomaji, wakati Yesu alikuwa akielekea katika ile nyumba ya yule baba ambayo mtoto wake alikuwa atafuta fariki, wakati wako njiani wako anaelekea, Pakatokea mwanamke mmoja ambaye aliyevuja damu kwa miaka 12, iko navuja damu. Amena.
Amen.
Karibu msomaji.
Naye alitawanya vitu vyake vyote
Haleluya.
juu ya magonjwa, wala hakuponyeshwa na mtu mmoja.
Amen. Achia kwanza pale msomaji. Amena. Biblia iko wazi.
The Bible is frail.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na mwanamke ambaye alikuwa akivuja damu kwa miaka 12.
The Bible says there was a lady who was bleeding for 12 years.
Amena.
Amen.
Iko na vuyaka damu siku mchana.
She was bleeding day and night.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na pesa mingi.
She had money.
Alikamata pesa yake yote, magari manini akauzisha, akaenda kuwapa wafumu.
She had all her money, all the cars, all the vehicles and gave to the witchcraft
Amena. Ili wampatie dawa apone.
so they can heal her.
Amena. Alizunguruka usiku na mchana, alienda kila fasi.
He went day and night. She went everywhere.
Amena. Aliuzisha kila chote ambacho alikuwa nacho, ndugu mpendwa, ili apate kupona.
She sold everything she had, my beloved, so she can be healed.
Amena. Sasa mmoja wetu hapa sisi wanadamu, na wewe unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na mateso, lakini haujui ni wapi ambapo utaenda.
And one of us, you may have a problem, you may have issues, but you do not know where to go.
Unazunguka kwa waganga, waganga wa kienyeji, hakuna dawa.
You go to the doctors, there's no medicine.
Wanakuambia tumia dawa fulani, hakuna.
They tell you take this medicine, nothing.
Wanakuambia tafuta, kamata hiki ukunywe, hakuna.
They say, look at this, drink that, nothing.
Wanakuambia fanya hiki, hakuna mabadiliko.
They say, do this, there's no change.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Eti huyu mwanamke aliuzisha kile chochote ambacho alikuwa nacho, lakini hakupata mafanikio.
And this lady, she sold everything she owned, but she did not succeed.
Amena. Aliendelea kuvuja damu.
She continued to bleed.
Amena.
Amen.
Sidhani kama tunaelewana ndugu wapendwa.
I don't know if you understand this lady, she was in trouble.
Huyu mwanamke alikuwa katika shida katika miaka 12 yote iko navuja damu usiku mchana.
For 12 years she was bleeding, day and night.
Alienda kwa waganga wa kienyeji, alizunguruka kila fasi ili apate uponyaji, lakini hakupona.
She went to different doctors. She went everywhere so she can get healed, but she did not heal.
Amena.
Amen.
Aliuzisha kila kitu, lakini hakufanikiwa.
She sold everything, but she did not succeed.
Akisha wazo ikamjia,
Until one day, she got a mind.
wazo lipomjia akasema ya kwamba moyoni mwake alishazunguka kila fasi, alishajaribu kila dawa yote ambayo alimpa, hakufanikiwa.
She told herself in her heart, after she went everywhere. She tried every medicine she had been given, but she had not succeeded.
Lakini akajua ya kwamba yupo mtu mmoja, pako jina zaidi ya majina yote, pako mtu ambaye hawezi kushindwa na kitu chochote.
And she thought, there's one person, one name that greater than every name, that one person who can do everything.
Haleluya.
Amen.
Karibu msomaji, tumalizie pale.
Welcome the reader.
43 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12,
Amen. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12.
naye alitawanya vitu vyake vyote juu ya kuponywa, wala hakuponyeshwa na mtu.
Amen.
Akakuja nyuma yake,
Akakuja nyuma ya Yesu. Amen.
akaanguka chini. Mara moja kutoka damu kwake kulikauka ama kulikoma.
Akaanguka chini.
Yesu akasema, nani ambaye alinigusa?
Yesu akasema, haleluya.
Wakati wote walipokana, Petro nao walikuwa pamoja naye, wakasema, Bwana, makutano wanakuzunguka na kukusonga, nawe unasema nani ambaye amenigusa?
Haleluya.
Yesu akasema, mtu alinigusa kwa sababu nilijua nguvu zimenitoka. Amen.
Amena. Achia pale msomaji. Haleluya. Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Amena. Tunasikia ya kwamba wakati huyu mwanamke alipouzisha mali zake zote, akazunguka usiku na mchana, kila fasi anamuuliza, ndugu yangu, mimi navuja damu miaka 12, sina dawa, Nitumie dawa gani?
We've listened that when this lady sold all her wealth and went around day and night, everywhere they asked, I've been bleeding for 12 years. I Have no medicine.
Wanamwambia kunywa hii dawa itakusaidia.
What medicine can I use? They told her, you take this medicine, it's going to help you.
Anakunywa, hakuna shida. Anayeuzisha mali yake, pesa yake, aenda kwa waganga wa kienyeji, kwa wafumu, anamwambia mfumu, ninavuja damu miaka 12, pesa hii nipe dawa.
And she tried to sell everything. She went to the regular doctors, to the witchcraft, and told the witches, been bleeding for 12 years. This is the money, give him the medicine.
Mfumu anampa dawa, anambia nenda ukakunywa itakusaidia.
And the witch gives her medicine. Take this, you will help you.
Anaikunywa lakini haikumsaidia chochote.
And she took it, it did not help at all.
Alizunguka dunia yote mzima akatafuta uponyaji, akakosa uponyaji.
She went around the world looking for help, but did not get healed.
Amen. Hii inatuambia nini?
This tells us what?
Katika wanadamu hakuna uponyaji yoyote ambayo inaweza kuwa kuliko Yesu.
There is nothing that can heal better than Jesus.
Haleluya! Yesu ndiye dawa, Yesu ndiye mwalimu, Yesu ndiye mwenye uweza.
Jesus is the only medicine, is the only teacher. He's the only.
Haleluya! Wakati alipozisha yote akasema, sasa nimechoka, niende wapi tena?
When she saw everything, she said, I'm tired. Where should I go again?
Kushoto nimeenda sikupata dawa, kulia nimeenda sikupata dawa, mbele na nyuma hakuna dawa.
Left I went, I didn't get medicine. Right I went, I didn't get medicine. Forward and back, nothing.
Akasema sasa hapa ambapo nimefika, nimefika mwisho.
And said, now where I am, this is the end.
Akakumbuka ndani mwake ya kwamba yupo Yesu Kristo ambaye anaweza kila kitu.
And she remembered that there is Jesus Christ who can do everything.
Haleluya! Ndipo hapo akaenda katika hilo mkutano.
And that's why she went to the meeting.
Wakati Yesu alikuwa akienda katika nyumba ya yule baba kuponya mtoto wake, yule mwanamke akakuja katikati ya wale watu, akapita pita katikati yao.
When Jesus was going, that lady went through a lot of people.
Amena. Namba 14 inasema ya kwamba alikwenda nyuma yake, maana yake alienda nyuma ya Yesu.
And the 40 says, she went behind, meaning she came behind of Jesus and touched the garment of Jesus.
Amena. Akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
And then her bleeding stopped.
Amena.
Amen.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I don't know if I'm speaking to anybody today.
Amena. Sidhani kama ninaongea na mtu fulani siku ya leo.
I do not know if I'm speaking to anybody today.
Biblia inatuambia kwamba huyu mwanamke wakati aliona hana chochote akakimbia kwa Yesu.
The Bible tells us that this woman, when she saw her nothing, went to Jesus.
Amena.
Amen.
Wakati alipita kwa Yesu, palikuwa watu wakijaa hivi usiku mchana.
When she passed to Jesus, there was a lot of people day and night.
Amena. Alikuwa hana uwezo wa kusema amwite Yesu amkamate.
She had no way to call Jesus to touch her.
Aliamua kutambala, akapita chini ya miguu ya watu.
And she crawled through legs of people.
Aligusa pindo tu ya Yesu, aligusa pindo la vazi ya Yesu, na mara moja alipogusa pindo la vazi ya Yesu, na damu ikakauka mara moja.
Touched the garment of Jesus. She touched the garment of Jesus. And right away, as soon as she touched it, the blood stopped.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I do not know if I'm speaking to anybody.
Nyimbo inatuambia kwamba aligusa pindo la Yesu akapata haleluya.
The song tells us she touched the garment of Jesus.
Yule mwanamke alikuwa katika shida, alipogusa pindo la Yesu
The woman was into problems, but when she touched the blood stopped.
mara moja damu ikakauka. Haleluya.
Amen.
Na wakati alipogusa pindo la Yesu, alipo damu ilipokauka, Yesu akasema, akaambia mitume wake, eti ni nani aliyenigusa?
When she touched it, when the blood stopped, Jesus said, told the disciples, who have touched me?
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimekwambia kwamba usipimake kupoteza imani, maana katika imani yako kuko connection between wewe mwanadamu pamoja na Mungu.
That's because I'm telling you, do not try to lose your faith. Because through your faith, there's the connection. Kati you and Jesus.
Kuna connection ambayo inawaconnect kupitia imani.
There's a connection between you
Haleluya kanisa.
and Jesus through your faith.
Sidhani kama ninaongea na mtu. Kwa hiyo imani yako ndiyo funguo yako.
I don't know if I'm speaking to anyone. Your faith is your key.
Haleluya.
Amen.
Usipimake kupoteza imani ingawa unapitia shida na matatizo.
Do not try to lose your faith. It doesn't matter what you go through.
Amena. Kumbuka huyu mwanadamu ambaye tunaongelea, huyu mwanamke alikuwa ni mwanadamu kama sisi.
Just remember this human, this woman, she was a regular human like us.
Amena. Alikuwa akivuja damu siku mchana,
She was bleeding day and night
miaka 12 iko navuja damu.
for 12 years.
Nani mwanadamu ambaye anaweza vumilia?
Bleeding. Who can withstand that?
Amena. Nani mwanadamu ambaye anaweza ambia watu siri kama hiyo?
Who can tell people that secret?
Amena. Lakini yeye hakukata tamaa.
But for her, she did not give up.
Ingawa alienda kushoto kulia siku mchana, alikosa uponyaji, akaamua mkimbilie Yesu Kristo.
Even if she went right and left and could not find healing, she decided to go to Jesus Christ.
Maana yake nini, ndugu wapendwa?
What does that mean?
Unapokuwa na shida ya kitu chochote, ingawa shida, mateso magumu, usikimbilie mwanadamu mwenzako.
When you have a problem with anything, it doesn't matter what it is. Do not go to human like you.
Huyo mwanadamu hata kuponya na kitu chochote.
A human will not help you at all.
Mwanadamu hawezi kusaidia na kitu chochote, lakini nikwambie ya kwamba yupo jina kuliko majina yote.
A human will not help you with anything. But I'm telling you, there is a great name than all.
Yupo jina ambaye inaweza.
Is there a name that is able to do all of it?
Ninakuambia ya kwamba kama hujawahi kujua jina la Yesu Kristo, uzito wa Yesu Kristo, Ninakwambia ndugu mpendwa, kuanzia leo anza tafuta jina la Yesu Kristo.
If you haven't known the name of Jesus Christ, I'm telling you, my beloved one, from today, start seeking for the name of Jesus.
Haleluya! Ingawa uko na shida ya magonjwa na matatizo, jina la Yesu Kristo, hata mapepo inaogopaka jina la Yesu Kristo.
If you have a problem or sickness, the name of Jesus, even demons are scared of the name.
Amena.
Amen.
Mapepo inaogopa.
The demons are scared of it.
Amena. Alipogusa tu, sio kusema Yesu alimnyosha mkono, hapana.
When she touched, it's not to say that Jesus raised him.
Sio kusema kwamba Yesu alimwambia sema umeponya na kusamehe dhambi zako, hapana.
It's not to say Jesus said, oh, you are healed, forgive your sin.
Yesu hakumwombea, hapana.
He did not pray for her.
Imani yake tulimtuma ikamwambia acha niguse pindo la vazi la Yesu, nitakapoigusa nitapona.
Her faith sent her and told her, touch the garment of Jesus. As soon as I touch it, I'll be healed.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I don't know if I'm speaking to anybody today.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I don't know if I'm speaking to anybody today.
Ninakwambia kwamba wewe ambao umegonjwa kwa muda mrefu, umetafuta dawa usiku mchana, umeenda kwa waganga kushoto na kulia, hakuna uponyaji.
I'm telling you, you who is sick for a long time, you look for healing for a long time. You went to different doctors, right and left, no healing.
Amen.
Amen.
Usipime kupoteza imani.
Do not lose your faith.
Imani yako ndio inakuconnect pamoja na Yesu.
Your faith is the one that connects you to Jesus.
Amen. Unapokuwa hauna imani, Yesu hakutambui.
Without faith, Jesus does not know you.
Amen. Yesu atakutambuaje wakati hauna ile connection na yeye?
How will Jesus recognize you if you do not have a connection with him?
Amen. Kumbuka kipofu Bartimayo.
Remember the blind Bartimaeus?
Yesu alikuwa akienda.
When Jesus went,
Amen. Lakini yule kipofu hakujua ni nani kwa anapita.
but that blind person did not know who is passing.
Amen. Aliuliza watu, ni nani huko anapita?
He asked, who is passing?
Wakamwambia ni ile jina kuliko majina yote.
Is there a greater name than all?
Ni yule Yesu, Yesu ambaye amekuja kuokoa watu ambao waliopotea.
That Jesus, the one who came to save all the people.
Akasema, oh, ule Yesu.
Oh, that Jesus?
Akaanza kulalamika.
And he started crying.
Amena. Hakuambia watu aseme nisaidie mnibebe kwa Yesu.
He didn't tell people to take him to Jesus.
Imani yake alijamia ya kwamba nitakapomuita atanisikia.
His faith told himself that if I call him, he will hear me.
Kwa sababu gani? Kuna connection between ya wewe mwanadamu na Yesu Kristo.
Because there is a connection between Jesus and him.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I don't know who I'm talking to.
Haleluya. Hakumwambia seme mimi ni kipofu sioni, nisaidie nishike mkono nibebe kwa Yesu.
He did not say that I'm blind, but hold my hand, take me to Jesus.
Hakusema vile.
He
Katika moyo wake alijua ya kwamba nitakapomuita tu ni lazima atanisikia.
knew that as soon as I call him, he's going to hear me.
Haleluya.
Amen.
Connection yake ikamtumana.
His connection told him, call Jesus, Jesus of Nazareth.
Ikamwambia kaita Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti. Ujiulize mwa wale watu kama mamilioni, kila mtu iko naongea, lakini Yesu akasikia sauti ya yule mtu.
Just ask yourself among the million people, everybody's talking. But Jesus heard one voice.
Yesu akasema ni nani ananiita?
And Jesus said, who is calling me?
Jiulize mwa watu wote hapa, kila mtu aongee aimbe kisa anataka, alafu mtu mmoja ataje jina langu, mtumishi wa Mungu, alafu mimi nikiweke niseme ni nani ananiita?
Ask yourself among all the people, everybody singing and talking. And then one person said my name. And then I'll be oh, who's calling?
Amena. Maana yake nini? Kuna connection ambayo ilikuwepo katikati yako wewe mwanadamu na Yesu.
What does it mean? There's a connection which was there between you and Jesus.
Ndiyo imani yako. Imani yako inakupeleka pamoja na Yesu.
That is your faith. Your faith is taking you to Jesus.
Amena. Kwa hiyo wakati Yesu alisikia nani ananiita, akakumbuka, akaona kuna kipofu yuko pale.
When Jesus heard, and there's a blind person there. When he followed him, what does Jesus ask him?
Alipomfuata, sikia Yesu alimuuliza nini? Haleluya. Ndio maana ninamwambia kila mara, unapoomba, wakati unakuja kanisani, watumishi wa Mungu wanaposema tuombe, fungua kinywa, omba.
That's why I tell you all the time, when you pray, when you come to church, when servants of God say to pray, pray.
Haleluya. Maana kwa kufungua kwako kinywa
When you open your mouth,
unaenda kuokoa kila chochote ambacho shetani alikuwa alifunga, unakivunja.
you are going to save everything that has been blocked by the devil.
Haleluya. Sikia swali ambayo Yesu alimuuliza. Amena.
Listen to that question Jesus asked him.
Alikuja kwake akamuona. Yesu aliona kwamba ni kipofu.
He saw that he was blind.
Amena. Alimuona ni kipofu, lakini sikia swali alimuuliza. Amena.
But listen to the question he asked.
Alimuuliza sema, unataka nikufanyie nini?
He asked, what can I do for you?
Amena. Amena.
Amen.
Kwa hiyo wewe, mimi nijue uko na njaa na mimi niko na chakula. Kisha nikie kwako nikuulize unataka nikupatie nini?
You know I'm hungry and you have food.
Nikupe chakula. Amena.
I come to you knowing that you are hungry.
Hiyo ni swali unaweza jiuliza kweli? Amena.
Have you question?
Umeshamuona mgonjwa yuko katika mautiuti anataka kufa.
Have you seen a sick person is about to die?
Unaweza muuliza sema nikupatie dawa juu ukunywe upone.
And then you ask them, can I give you a medicine?
Unaweza muuliza hiyo swali? Si utaenda tu upatie dawa upone.
You just give them the medicine.
Amena. Lakini Yesu hakwaki mtu wa kujifanyia wakati anataka.
But Jesus does not become as usual.
Yesu anaenda na mtu polepole, kwa sababu isije kuja mwisho wa siku ukuje mlaumu Yesu.
He goes with you slowly. Because he does not want to be blamed at the end of time.
Ase, kwa nini uliniponya? Mimi sikukwambia uniponye, jua nini uliniponya. Amena.
Saying that, oh, I didn't ask you to heal.
Sasa kwa sababu Yesu hataki lawama na mtu, akamuuliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini?
He does not want issues with anybody. That's why he asked the blind person, what can I do for you?
Kipofu akamwambia nini Yesu? Ninataka uniponye, nataka nione.
What did the blind say? He said, I want to see.
Amena. Ninataka kuona.
I want to see.
Yesu akamwambiaje?
What did Jesus say?
Imani yako imekuponya. Amena.
Your faith has healed you.
Amena. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kipofu akafanya akafunguliwa macho, si ndio?
And now the blind person started seeing.
Na akaona. Kwa hiyo Yesu anapopita kila mahali, tambua ya kwamba kuna connection ambayo iko katikati yako wewe mwanadamu na Yesu Kristo.
So when Jesus passes somewhere, just know there's a connection between the human and Jesus Christ.
Yesu alikuja kupotea, kukomboa waliopotea, si ndio?
Jesus came to save those who got lost.
Amena. Yesu alijuaje kama umepotea?
How did Jesus know that you got lost?
Amena. Yesu alijuaje kwamba umepotea?
How did he know that you got lost?
Amena. Kuna connection.
There's a connection.
Kuna connection ambayo iko pale.
There's a connection that is there.
Ndio maana ingawa unapitia situation gani, kumbuka usipoteze imani yako, maana imani yako ndio funguo ya maisha yako.
That is why whatever you go through, do not forget, do not lose your faith, because your faith is your key to your life.
Sidhani tunaelewana ndugu wapendwa.
I don't know if you understand this, brother.
Amena. Yule mwanamke, amena, kwa nini hakusema seme acha nikimbie nimlalamikie Yesu, nimwambie Yesu niponye?
That woman, why did she say, let me run and cry to Jesus that healed me?
Kwa nini hakuambia Yesu niguse ili niponye?
Why did she tell Jesus to touch me so she can heal?
Amena. Lakini imani yake ilimwambia tu, ukigusa tu pindo la vazi ya Yesu ni lazima utaponya.
But her faith told her, when you touch the garment of Jesus, you will be healed.
Haleluya. Na yeye akakimbia watu, akaanguka anguka, akapita chini ya miguu.
And she ran through people, running through legs, and jumped to the garment
Alirukia tu ile aligusa tu pindo kidogo tu hivi.
and touched a little bit.
Amena. Aliposhika damu pale pale kakauka.
As soon as she touched it, the blood stopped.
Amena. Sikia na Yesu akasema nini? Akauliza mitume wake, ase ni nani aliyenishika?
Listen to what Jesus said. And asked the disciples, who touched me?
Amena. Ni nani aliyenishika? Kwa sababu gani?
Who touched me?
Yesu nguvu zake zilipunguka.
Because his power reduced.
Kuna nguvu ambazo zilipunguka ndani ya Yesu.
There is power that reduced Jesus.
Amena. Imani yako ni kitu ambayo inakusaidia kama mwanadamu.
Your faith helps you a lot.
Usipoteze imani.
Do not lose it.
Ingawa umegonjwa kwa muda wa miaka ngapi, umezunguka kushoto na kulia, Yesu ndiye dokta zaidi ya madokta.
Doesn't matter how you've been sick. You've been wide and left. Jesus is the only doctor.
Amena. Yesu ni dawa zaidi ya madawa.
Jesus is the medicine better than all of medicine.
Haleluya. Amena. Sidhani tunaona ndugu wapendwa. Wakati alipomshika Yesu,
As soon as she touched Jesus,
nguvu za Yesu zikapunguka.
Jesus' power reduced.
Yesu akadai akasema, ni nani aliyenishika?
Jesus said, who touched me?
Petro akamuuliza aseme, hivi Yesu, hivi uko unaongea kweli, unasikia ina make sense?
Peter said, who you saying? Whatever you say.
Mwa hawa watu mamilioni yote ya watu, hawa mamilioni ya watu wote hapa, kila mtu yuko na kushika.
Among the million people, millions of people here, everybody's touching you.
Alafu sasa uniulize aseme ni nani alikushika?
And now you ask me who touched you?
Hii kweli ina make sense? Amena.
This does not make sense.
Petro hakujua Yesu kunaongelea nini.
Peter did not know what Jesus was talking about.
Amena. Yesu hakuongelea katika ulimwengu ya damu na nyama, haiko ndio Yesu aliongelea.
Jesus was not talking through his body.
Yesu aliongelea katika ulimwengu wa roho.
He was speaking through spirit.
Kulikuwepo connection. Imani ya yule mwanamke ilikuwa katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili.
Of the human, of the lady and him.
Amena.
Amen.
Tuna macho hii inaona, lakini hii macho yetu haioni katika ulimwengu wa roho.
We got eyes that see, but our eyes do not see in the spirit.
Haleluya. Katika ulimwengu wa roho unamuona malaika, unaongea na malaika, unaongea nao katika ulimwengu wa roho.
In the spirit, you see the angel. You talk to angel. You talk to them in the spirit.
Lakini hii ulimwengu wa damu na nyama hiki hutaelewa.
But in this human flesh,
Petro hakuelewa. Amena.
Peter did not understand.
Alizani ya kwamba Yesu anaongelea tu katika ulimwengu wa damu na nyama.
But he thought Jesus was speaking through flesh.
Yesu akamwambia kuna nguvu ambazo zimenitoka.
But Jesus said, there's power that went through me.
Amena. Nimesikia nguvu zinanitoka.
I had power go through me.
Amena. Wakati yule mwanamke aliposikia, kwa sababu ya connection ambayo ilikuwepo pale, akajitokeza akakuja kwa Yesu.
When that woman felt the connection, she just came to Jesus.
Akamwambia, Bwana, mimi hapa nimekushika.
That is me who
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.